Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala: fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sadaqallah. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujumuisha leo hapa na tukawa tusikie maneno mazuri kama haya ambayo yametoka kwa ndugu yetu ambaye atoka Jamiatul Azhar, na kuna mengine ambayo inshallah mazuri tutayasikia kwa Sahibul Maqam Said Ahmad Ahmad Badawi, na vile vile tumetumbuizwa kwa mambo tofauti tofauti hapa ambayo yafurahisha nyoyo na ambayo kama nilivyomsikia siku moja Said Ahmed Ahmed Badawi katika kikao kama hiki mahali hapa hapa akisema ya kuwa kuna dharura ya kuhifadhi culture yetu. Culture sio tutahitaji kwa Kiswahili, utamaduni wetu. Leo ukiona yale ambayo yanafanyika kama mambo kama haya, ya tutajua ya kuwa huu ndio utamaduni wetu tuliokuwa nao kutoka zamani, na lau kama si mambo kama haya basi yatapotea mambo haya. Alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu amewatoa watu ambao wanajihusisha katika kuyahifadhi mambo kama haya na kuyatilia nguvu, na Mwenyezi Mungu akawatoa watu kama ndugu yetu Beka kutukusanya tukaweza kuyaona. Jazakumullahu khairan wote, na Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu zao kikamilifu. Mmoja katika wasifu wa Uislamu alisema maneno haya: ma raaitu ahadan yuhibbu ahada kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ma raaitu ahadan yuhibbu ahada kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Sijaona watu wakimpenda mtu kama vile watu wa Muhammad wanavyompenda Muhammad. Kwa nini alisema haya? Kwa sababu kulikuwa hapo kuna sahabi aljalil mmoja katika vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefungwa na Makureish, wako katika kumuadhibu na wako katika kufanya kila aina ya ihana kumfanyia mtu huyo, mwenye kukata katika kiungo, mwenye kutoma mkuki, mwenye kutoma kisu na kadhalika na kadhalika. Wanatukulia kuwa hayo ni kisasi kwa yale yaliyowapata katika vita vya Badr. Walipoona adhabu imeendelea kwa muda mrefu, basi mmoja wao akamwambia, je, hutamani wewe kuwa badala ya wewe kupata taabu yote hii, basi badala yake angekuwa Muhammad yuko hapa, tunamwadhibu yeye badala ya kuadhibu wewe? Akasema, la, mimi nikiwa katika nyumba yangu hali ya kuwa niko katika usalama na niko katika amani, basi huwa moyo wangu una wasiwasi isije Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadungwa na mwiba tu mahali popote.
Sallu ala Muhammad.
Wakastaajabu sana, huyu aadhibiwa namna hii? Angesema maneno pengine ya kuwapendeza wale waliokuwa wakimfanyia adhabu ile, ili pengine wamwache huru. Yeye leo asema ya kuwa atamani yeye hata akiwa katika, hatamani yeye hata akiwa nyumbani, basi akawa yuko katika starehe zake na kadhalika, huwa ana hamu sije Mtume sallallahu alaihi wasallam popote pale akadungwa na mwiba. Hivi ndio namna masahaba ridwanullah alaihim walikuwa wakimpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume pia sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja kuongoa na kuwatoa katika ujinga na kuwatoa katika hali ya jahilia na kuwatia katika dini ya haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Leo tuna jukumu kubwa sana sisi kuwa tumtangaze mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya sawa na ya kisawasawa. Mtume huyu ambaye Mtume Mwenyezi Mungu amemuita rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu, walimwengu wote, hata wanyama, hata miti, hakusaza kitu chochote isipokuwa yeye ni rehma kwa vitu vyote hivyo. Kwa hivyo ni juu yetu tumtangaze kwa njia ya sawa. Na katika aya niliyoisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, basi kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa laini kwao wafuasi wake, wale ambao walikuwa ni wafuasi ambao wako katika sawa na wale wafuasi ambao hawako katika sawa, wote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau kama ulikuwa wewe una moyo mgumu, mtu ambaye ni jeuri, basi wangekukimbia pia wote. Basi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidi kumwaidhia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr, endelea hivyo hivyo ewe Muhammad, wasamehe kwa makosa yao wanakufanyia na uombe maghfira, na vile vile na wastaghfir lahum washawirhum fil amr, na uwashauri katika mambo yako. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hivi ndivyo namna Mwenyezi Mungu anavyomtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu laini, ni mtu ambaye anawasamehe wale ambao wanamkosea, ni mtu ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi katika kuwapa mafunzo ambayo pia mafunzo yale yatawapendeza watu wote. Kila mtu asikiaye mafunzo yale basi anavutika na dini hii ya Kiislamu, anataka kuingia katika dini hii, anataka kuifuata dini hii. Lau kama alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na mafunzo ambayo ni ya kupotosha, ni mafunzo ambayo ya kuwaudhi watu, ya kuwaua watu, ya kuwa yeye walazimisha watu kuingia katika Uislamu kinguvu nguvu, ya kuambia watu ya kuwa nyinyi basi lazima nyinyi muwe mtafuata Uislamu au mkiwa hamfuata mtakatwa vichwa. Ingekuwa dini hii haingekuwa imebakia mpaka leo, kwa sababu kitu chochote ambacho ni cha kulazimishwa, basi pindi watu wanapopata fursa wageukia wakawa ni wenye kuwamaliza wale wenye kuanzisha jambo lile. Lakini dini hii imetangaa ulimwengu mzima, si kwa upanga. Dini hii ilikuja kuondosha upanga uliokuwa ukipinga Uislamu, ule upanga ule ambao ulikuwa ukitumiwa katika kuzuia Waislamu au katika kuzuia watu wasiingie katika Uislamu. Basi dini hii imekuja kuondosha upanga huo, ili watu wawe na khiari baina ya kutaka kufuata Uislamu au kutofuata. Na ndio kaona katika nchi za Kiarabu mpaka leo utakuta kuna makanisa huko, utakuta huko kuna majumba ya Mayahudi, utakuta huko kuna wale wasiokuwa Waislamu. Ukiwauliza wao tangu lini wamekuwa Waislamu, tangu lini wamekuwa Wakristo au Mayahudi, tangu zamani hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakubadilisha dini yao, walibakia vile vile katika dini yao. Wale ambao walitaka kusilimu walisilimu, wale ambao hawakutaka kusilimu hawakusilimu. Lakini ikawa wana heshima, wanauheshimu Uislamu na vile vile na Waislamu na wao wanawaheshimu. Kuna kauli ya Saidina Umar radhiallahu anhu alipofanyiwa Mkristo mmoja tu jambo la kumuudhi katika Misri, basi alisema mata Mata sta'badtumul nasa waqad waladathum ummahatuhum ahrara, lini mulianza kutia watu katika utumwa hali ya kuwa mama zao waliwazaa hali ya kuwa wao wako huru? Mkristo mmoja tu aliudhiwa. Saidna Umar akasema kauli hii, hakuna ruhusa kabisa ya kuwaudhi wasiokuwa Waislamu. Hiyo ndiyo dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapeni watu uhuru, watu wakitaka kuabudu ibada zao basi wapeni uhuru. Kuna mambo leo yakizungumzwa watu hugutuka wakastaajabu, ah, kweli iwezekana kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo? Kulikuja wafdu wa Najran katika Madina, al-Madina al-Munawwara. Ulipokuja wafdu huo, walikuwa ni watu ambao ni Wakristo, wanafuata dini ya Kikristo. Mtume sallallahu alaihi wasallam state house yake ilikuwa ni msikiti. Hakuwa na hoteli na state house kama zile ambazo wanazo leo wa viongozi mbalimbali. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakaribisha ndani ya msikiti. Hapo hapo, kama kauli zilivyo katika baadhi ya vitabu, ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaswali na Waislamu, na hapo hapo wale wakawa na wao waendelea na ibada zao za Kikristo hapo hapo ndani ya msikiti. Mambo watu wakisikia mambo haya hustaajabu kuona labda kuwa haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amefanya haya, lakini ukiyasoma utaona katika vitabu vya tarikh yanazungumzwa hayo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza hiwar, akaanza dialogue, kuzungumza na wao na kuonesha muhimu wa Uislamu na uzuri wa Uislamu. Hakuwalazimisha. Wakaondoka hali ya kuwa wao si Waislamu, wakarudi kule watokako, lakini wameona tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ukienda Najran utakuta ya kuwa ni mahali pa Waislamu pote. Nitamaliza manake najua ni usiku mwingi na maneno ni mengi ya kuzungumzwa. Bwana mmoja akiitwa Khabbab bin al-Arat alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansiru lana, tuombee Mwenyezi Mungu kwa haya tupatayo sisi, twateswa na Makureishi. Kuna waliouliwa kama kina mamake Ammar bin Yasir, kuna walioteswa na babake Ammar bin Yasir, kuna walioteswa mateso makubwa, kuna waliotolewa katika majumba yao wakakimbia wakaenda Habasha. Basi utuombee Mwenyezi Mungu atuondoshee hizi balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kainuka akaketi, akasema, kana man kana qablakum, walikuwa wale waliokuwa kabla yenu. Yu'ta ar-rajul, huletwa mtu, fayuhfaru fil ard, ukafukuliwa shimo, fayudha'u fiha, katiwa katika shimo lile, thumma yu'ta bil minshar, kisha ukaletwa msumeno, fayuj'alu ala ra'sihi, ukaikwa juu ya kichwa chake, fayuj'alu nisfaini, akafanywa pande mbili, wayumshatu biamshati alhadid ma duna lahmihi wa 'idhamihi, na ikawa watu hutolewa nyama zao kutoka kwenye mifupa mpaka kabakia mifupa mitupu kwa vichana vya chuma. Ma yarudduhu dhalika an dini, yote haya yakawa hayawarudishi watu katika dini yao. Haya yanayowapata nyinyi si nyinyi tu, yamewapata waliokuwa kabla yenu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Mwenyezi Mungu ataitimiza dini hii, hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramut la yakhafu illa Allah wadhibu ala ghanami. Mwenyezi Mungu ataitimiza dini hii mpaka kuwe na amani, amani ambayo itamfanya mtu aweze kusafiri kutoka Sanaa mpaka Hadramut, hamwogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au aogope mbwa mwitu kwa wanyama wake. Hivi ndio dini ya Kiislamu ilivyo. Watu wateswa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kutakuja amani, kutakuja amani ambayo itafanya watu wawe hawatesi tena, bali kuna amani kabisa katika nchi yote ya bara Arabu, bali na kwingineko ambako utaingia Uislamu. Watu wataweza kusafiri masafa marefu kama hayo kutoka Sanaa mpaka Hadramut. Inaonyesha ilikuwa ni mahali huko ambako watu walikuwa wakihofia sana Kusafiri, kwa sababu kulikuwa na makutaa tariq, watu makatili na kadhalika, lakini kwa sababu ya Uislamu yakaondoka yote hayo, kukakuwa na amani kabisa. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, ni dini ambayo yawahimiza wale ambao ni wafuasi wao wawe na amani, wawaoneshe amani wasiokuwa Waislamu, na wao wavutike ili waingie katika dini hii ya amani. Lau kama ilikuwa dini ya Kiislamu ni dini ya kutumia nguvu, ni dini ya kuua, ni dini ya kuwalazimisha watu, basi hakuna mtu angeifuata dini hii. Watu wangeiona hii si dini hii, ni ujambazi huu. Sisi si majambazi, sisi ni watu ambao ni wafuasi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu ametusifia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Jazakumullah.